Kutoka katika maktaba ya simulizi za Mwananchi na Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri, na leo bado tuna mwendelezo wetu wa simulizi fulani nzito nzito hivi kutoka misituni. Tunajitahidi mpaka tutakapomaliza msitu, basi ndo tutatoka na kuhamia mambo mengine, au sio? Mazingira ni mengi sana ambayo yanashawishi kuzungumza vitu vingi na kukuelezea hadithi pamoja na simulizi ambazo zinapatikana misituni, kuanzia uhalisia wa yanayoonekana, wanyama, ndege na kila aina ya kiumbe ambacho kinapatikana kwenye misitu, hasa hii misitu mikubwa zaidi. Lakini humu ndani pia kuna bahari zimepita, kuna mabwawa, kuna visima vya ajabu. Katikati ya msitu nyakati za usiku, basi kuna vitu fulani ambavyo kama havieleweki hivi, lakini ndo vipo na unavisikia hata kama hauvioni. Mambo ya msituni. Lakini leo nimeona nichepuke kidogo, nije na kitu kingine cha tofauti, lakini bado niko msituni, sijahama. Na unajua sisi binadamu ni miongoni mwa viumbe mbalimbali ulimwenguni, lakini tunatofautiana na hao wengine. Yani binadamu sometimes anaweza kafanana na mnyama fulani kwa tabia fulani, lakini pia kuna namna nyingine tunatofautiana kwa muonekano, tabia, makazi pamoja na mambo mengine mengi tu. Ingawa wengine wana tabia ambazo zinafanana na za binadamu sisi, yani watu sisi. Baadhi ya tabia za wanyama ambazo zinaweza kufananishwa na binadamu ni hasa zile ambazo zinaingiliana hasa kwenye vyakula, lakini tabia zingine zipo za mambo mengine. Kama wiki iliyopita tulizungumza, kama unakumbuka vizuri, kuhusiana na mnyama nyegere, pamoja na tabia yake ya wivu nini, wivu umemjaa kuliko wa binadamu, ila kwa asilimia kubwa tunafanana na baadhi ya wanyama kwa upande wa vyakula. Mfano binadamu, tuanze kwanza na binadamu. Binadamu akiwa porini na kwa namna yoyote ile ikatokea akakosa chakula kabisa, basi anashauriwa amfuatilie nyani na kila anachokula, halafu na yeye pia ale hicho hicho, kwa maana inasadikika na inasemekana kwamba kisichomzuru nyani basi hakiwezi kumdhuru binadamu pia. Nadhani iko hivyo, wataalamu wanaweza kanielewa. Sasa nyani pamoja na sokwe hawa ni miongoni mwa wanyama ambao tabia zao sana sana zinafanana na za binadamu. Lakini mnyama komba sasa, ambaye leo ndo namtangaza kwenu rasmi kwenye simulizi za Mwananchi, huyu komba bwana, yeye ameonekana kupata umaarufu mkubwa zaidi, na hii ni kutokana na tabia yake ya ulevi. Huwezi amini, binadamu kweli bwana, kuna namna tunalewa, patapata mambo fulani akili zina shake kidogo, lakini bwana kwa huyu mnyama ametuzidi kwa kiwango kikubwa sana. Komba ni mnyama mwenye ukubwa kama paka, yani hana umbo kubwa sana kama unavyomuona hapa, kama paka hivi, lakini ana uzito wa gramu 150 na akizidi sana basi anaweza akasogea mpaka kama kilo 1.5 hivi. Na ikitokea komba amefanikiwa kubeba mimba, basi ujue anakuwa na uwezo wa kuzaa mtoto mmoja au wawili, yani ni vigumu sana kuzidi hapo, labda iwe majaliwa sana, na wao watakuwa wanaita miujiza. Lakini pia huo ujauzito unakuwa unabebwa ndani ya siku 100 mpaka 133. Zikizidi pia ni matatizo mengine. So kama pia tunafanana nao mpaka kwenye kufanyiwa upasuaji, basi huenda wakawa wanafanyiwa upasuaji kama hizo siku zikizidi, lakini kwa kawaida ni kuanzia siku 100 mpaka 133 ndo anabeba ujauzito na anazaa mtoto mmoja mpaka wawili. Sasa komba huyu huyu akizaliwa tu macho yake yanaanza kuona ndani ya siku 6 mpaka 8, azizidi ni kama wiki tu maximum, na kwamba baada ya mwezi tu tangu amezaliwa anaanza kufundishwa mazingira ya kujitegemea. Na hili swala la kuona huenda inatokana na ukubwa wa macho yao. Cheki jicho hilo ndugu yangu, jicho round moja kubwa sana, so linakuwa linamshawishi kufunguka tangu anazaliwa. Huenda ikawa hivyo. Lakini komba anakula wadudu, anakula wanyama wadogo wadogo ambao wanapatikana sehemu ambazo yeye yupo, lakini pia anakula matunda mbalimbali kutoka kwenye miti mbalimbali pamoja na maganda ya miti, hii haiachi pia. Na ana uwezo wa kuishi kuanzia miaka 12 mpaka miaka 16. Baada ya hapo ni majaliwa tu, yani inakuwa asante kwa kushiriki. Ikitokea amesogeza miaka mingine, basi tunakuwa tunamtakia heri, lakini kwa kawaida huwa hawavuki sana sana 16 miaka. Moja kati ya vitu ambavyo baada ya kufanya utafiti vimenifurahisha kwa mnyama huyu ni kwamba yeye anaipenda sana familia yake na huwa anailea kwa upendo mkubwa sana, na ni moja kati ya sababu ambazo zinapelekea tuone kwamba huyu mnyama mdogo huyu anafanana na binadamu kwa kiasi fulani, kwa sababu hata sisi tunapenda familia zetu, tunapenda maisha ya upendo na vitu kama hivyo. Sasa komba ni mlevi sana, tatizo linaanzia hapa, anakunywa pombe aina zote na akilewa tu basi huwa anachangamka fulani hivi. Si unajua mlevi akipata vitu fulani anavyochangamka. Sasa hii unaibadilisha unaweka kwa komba, naye akilewa kuna namna aga anachangamka sana, alafu anaanza kulia kama mtoto wa binadamu.
Hapo ndo shughuli sasa. Na huyu ni kama bundi, bahati mbaya, kama bundi vile. Komba akilia usiku na ukafanikiwa kuisikia sauti yake, inasemekana lakini kwamba huwa inaashiria uchuro fulani hivi, na inasemekana pia akilia basi kesho yake kuna jambo ambalo linaweza lisiwe jema kwenye jamii, hasa likatokea. Mfano inaweza ikawa msiba au mambo mengine ambayo yanakuwa hayana wema ndani yake. Komba ni moja kati ya wanyama wadogo sana na ni miongoni mwa mnyama wa asili ambaye anafanana na asili ya binadamu kabisa, na wanatokea Afrika ya Kusini sana sana, pamoja na maeneo mengine kama Sahara na sehemu kama hizo. Hawa jamaa wako bize sana nyakati za usiku, halafu wanalala mchana, yani usiku mchaka mchaka wa maisha kama kawaida, na ndio maana macho yao labda yako hivyo, tutasemaje tena. Lakini pia huwa wanalala katika matundu ya miti, umeona eh? Na hiyo ndo sababu inayopelekea kuwa na macho makubwa sana, na wana macho makubwa sana ili kusaidia kuona vizuri kwenye giza. Jicho kama jicho, naliona jicho hilo. Hata masikio yao pia ni makubwa, na ukubwa wa masikio yao pia unasaidia wanapokuwa kwenye mawindo. Kwa hiyo zile hatua hatua za wanyama ambao wana uwezo wa kuwala wadudu na vitu kama hivyo, lakini pia hata maadui wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuwasikia na kuwakimbia. Mkia wao pia una urefu fulani na manyoya ya kutosha sana ambayo huwa unawasaidia wasiyumbe wanavyokuwa wanatembea juu ya matawi. Unajua sometimes matawi mengine yanakuwa membamba alafu wako juu sana, kwa hiyo mkia unakuwa kama unawapa balance hivi. Wanaweza kuruka sana hadi mita 2 kwa wima, yani wanakuwa wamenyoka hivi. Anasogea mita 2 huyu ndugu yetu. Wana makucha kama ya watu hivi kwenye vidole vyetu, isipokuwa tu kwenye kidole cha mguu, kidole cha pili. Ukucha wake ni mrefu sana na uko spesheli kabisa kwa lengo la kujisafisha kwenye manyoya yake pindi anapokuwa anahitaji kujisafisha. Hawa ndugu zetu wanakula wadudu, wanakula wanyama wadogo, wanakula matunda pamoja na sandarusi hizi wenyewe wanapita nazo. Wanashindwa nini sasa? Komba ni mnyama anayefahamika kwa kunywa pombe sana. Anapita na pombe aina zote kama nilivyokuambia. Lazima atakuwa ametuzidi. Hatuwezi kulingana na huyu jamaa kwa sababu uhakika ni kwamba sisi kuna pombe fulani unakuwa unachagua, mimi napiga hizi hizi, hapana, mimi nitapita na hizi hizi, sijazoea hizi. Unajua? Na ukichanganya pia inakuwa mushkil. Sasa huyu anapita nazo zote, yani hakuna tatizo. Na akilewa anakuwaga mchangamfu sana, yani mapepe mapepe sio poa. Na vyombo vikimzidi kichwani huwa anaanza kulia kama binadamu mtoto. Tukutane Jumatano kwenye simulizi za Mwananchi na Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri na bado niko msituni, so endelea kubaki na mimi kwa sababu nina mengi sana ya kukufahamisha huu mwezi wa tatu.